Kutoka teknolojia ya 2G kwenda 3G, 4G na kadhalika, kwa ushirikiano na makampuni yote ya simu ni hatua muhimu katika kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinapatikana maeneo yote nchini ifikapo mwaka 2025 kama ilani ya uchaguzi ilivyoelekeza. Aidha, Mheshimiwa Rais, tunapoelekea kwenye uchumi wa kidigitali, tunatamani twende wote kama nchi bila kumwacha Mtanzania yoyote. Ndiyo maana serikali yako imeweza kutoa pesa hizi zote kwa ajili ya kuwafikishia huduma za mawasiliano vijijini. Minara hii 758 inakwenda kujengwa katika mikoa 26 ya Tanzania bara, ambapo vijiji 1407 vilipo katika kata 1713 katika wilaya 127 zitapata huduma za mawasiliano. Kukamilika kwake, Watanzania waishio vijijini wapatao milioni 8.5. Na Mheshimiwa Rais, hapa nisisitize na wenzetu watusikilize, 2025 utakapopata kura za kutosha wasiulize zimetoka wapi. Ziko hapa, wala sio goli la mkono, inawezekana ni namba tu hizi hapa. Tunapeleka huduma kwa Watanzania milioni 8.5. Sasa tukizipata zote hizi, yena yena inanoga zaidi. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa mradi huu ambao utatekelezwa kwa miezi kama 18, tunatarajia huduma za mawasiliano katika maeneo yanayokusudiwa utachochea maendeleo katika maeneo hayo. Hii inatokana na ukweli kwamba huduma za mawasiliano zitawezesha wananchi katika maeneo yao kuwasiliana kwa ufanisi na hivyo kujiletea maendeleo kupitia huduma za mawasiliano. Mheshimiwa